Chairman of Nzoia Sugar Company, partly because some of you requested us to meet you so that we could explain to you what is happening at Nzoia and what type of measures we have taken or we are taking to ensure that the operations of the company return to normal and we are able to discharge the duties which we have been given. Ya hii viwanda, Nzoia ikiwa moja yao. Hii mashine zililetwa 1976. 1976, hata pengine wengine wenu hamkuwa mmezaliwa, eh? Na bado inafanya kazi. So chombo ambacho kiliundwa 1976 saa hii haina nguvu vile. So hiyo ndio shida ambayo iko, lakini tukisema targeted maintenance, hata si comprehensive, hiyo inamaanisha repair ambayo iko specific. Otherwise tukianza kusema tufanye full maintenance ni kusimamisha kiwanda pengine miezi 2, 3 na waweke vitu mpya mingi. Hatuna pesa.
We want just to assure you that at Nzoia Sugar Company, we are back to normal operations. We've had a challenge in the past one week, and there was some unrest in the company. All of you are aware on the issues of salaries for the 2 months, that is October and November, now that November is over. This was necessitated because of the challenges we've been passing through, and I think we have been very clear that we have had problems with our machines for some time now. These machines, the last time we maintained them was in July 2022. So you can see that already we have passed 2 years already down the line. We've not been able to maintain the machines because of ambao walikuja kwa kampuni leo asubuhi, tumezungumza pamoja nao. Pia malimbukizi yao tumeweza kwa kiwango fulani tumeweza kuwapea hivi leo. Tumeongea na tumekuwa na mazungumzo mazuri sana pamoja nao, na wamekubali wanarudi kazini kuanzia siku ya kesho, wataweza kutupatia miwa. So malimbukizi haya mengine pia tumeongea na staff wetu, tumezungumza nao, wameona sense ya kwamba kweli kiwanda kimekuwa na shida na wameweza kuingia na kusaga. Si nilikwambia kwamba tumeanza kusaga kuanzia siku ya Jumamosi? Kwa hivyo moshi imekuwa juu na tuko na sukari saa hizi kwa store zetu. Kwa hivyo tunaamini tukiuza sukari hii tutaweza kuwalipa baadhi ya malimbukizi ambayo tuko pamoja nayo. Kwa hivyo kile kitu ambacho tunataka saa hizi na tunashughulikia ni mambo ya maintenance. Hiyo ndio kabisa tunatilia mkazo.
Kwamba changamoto yenye iko Nzoia ni changamoto ya industry, ni sugar industry, na iko kila mahali. Hata ukiona kaunti hapa pia wanakosa mshahara, ukiona wapi, yani ukiangalia kila mahali, madaktari ni mambo ya mshahara, kila mahali ni mambo ya mshahara. Na pengine tu kitu ningesema ni kwamba shida za Nzoia zinahitaji all local leaders to put their efforts together. Sasa local leaders watawezaje kusaidia kampuni kama wakati yoyote mtu anakuja kwa kampuni mnasema amekuja kupewa pesa ama amekuja kuhongwa? Tunahonga kwa nini? Hii ni kampuni yetu ya Bungoma hapa, inasaidia sisi, na nafikiri hiyo tu ni sijui vile naweza kusema, lakini sisi focus yetu ikuwe ni vile tunaweza kuweka mikakati kampuni iweze kufanyiwa maintenance, sababu kama kutengeneza gunia moja ya kilo 50 tunatumia shilingi 9,000 ama 10,000 kutengeneza gunia moja na tunauza 5,400, eh? Alafu wewe niambie hapo, hata kama ni wewe utakuwa unafanya business ama utakuwa unafanya vitu ya ile ya kufanya tu wacha tu tusiake waone moshi ikitoka, eh? Kwa hivyo mimi tu ombi langu ni moja, ya kwamba staff wakuwe na subira. Wakati tulipata kampuni na vile kampuni iko saa hii hauwezi kulinganisha. At least saa hii inasiaka wanapata kakitu. From December up to September walikuwa wanapata mshahara, eh? Sasa hii miezi 2 Na ile miezi ingine wanasema 6 ile, hiyo iko tayari, iko kwa mpangilio. Na shida yenye iko sahi kubwa tu ni factory. Hata walete nani huko kusimamia until maintenance is done.